Tukutane Kinondoni. Sawa, mimi sipajui, utachukua Uber. Watu asubuhi anapanda Uber tunamuona huyo, tunakuona wewe unatangulia na pikipiki tunakuona, unalipia reception pale tunakuona. Mungu anakuuliza, Bwana Abdalla, wewe sio yule? Na sisi tunashuhudia, tunakuona hapo, nawe unatoka unaambia Mungu, duniani umeumba watu wawili wawili, umenifananisha. Yauma nakhtimu ala afwahihim. Mungu anasema midomo sasa inatiwa kufuri, viungo ndo vinaanza kusema vyote. Kwani wewe duniani umekuja kufanya nini wewe? Mimi nakuuliza, umekuja kufanya nini duniani? Yaani wewe tatizo lako nadhani duniani umekuja kutafuta hela basi. Duniani hatujaja kutafuta hela, tumekuja kufanya ibada. Hapa sio mahala pa kudumu napo, hapa sio mahala pa kujifaharisha, hapa sio mahala pa kujiekeza milele. Hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Nyinyi mkiambiwa mtu kafa mnamwona mzembe huyo. Mtu leo kadondoka nyumbani, malaria hajaenda kupima, kachukua mipanado sijui midani kanywa ile. Wanaulizana kafa tatizo. Ah, kachukua bwana mitakaflini sijui nini mmoja kazichukua kanywa hapo anajisi ana malaria. Lakini miaka yenu ni 59, 60, 70 basi. Ukizidishiwa hapo Mungu kakupa zawadi. Na Mungu akikupa zawadi hakuachi bure. Anasema waman. Alafu jitazame sasa hivi sura yako na mwaka 95 vinafanana? Vinafanana? Unajua huyu sio mimi. Sura sasa hivi ilishabonyea bonyea. Hiyo ndio safari ya kuitafuta pepo au moto. Mimi nakwambia ni kweli Waislamu. Mpango umekufa ule. Baada ya kufa uswali, utoi sadaka, utoi zaka. Unanita mimi nije kumsomea itima baba yako? Atoi sadaka, aswali. Babako kafa, hana mpango wa dini, yeye na maisha yake. Baba kafa, umenita mimi kuja kumsomea itima. Mimi shekhe wali na nyama siachi. Mimi nikwambie kweli. Wallahi nakuja. Na nitakwambia kwa shekhe, weka wali na kuku aliyenona. Alafu wanafunzi wangu nawaambia aya tatu tu. Fala sadaka wala salla. Ili jamaa alikuwa ikutoa sadaka wala alikuwa ikuswali. Walakin kadhaba watawalla. Lakini lilikuwa liongo tena, alipendi dini kweli kweli ili. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Kisha lilikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno ili. Napiga ubwabwa na babako motoni anakwenda. Ukikosa kuitafuta pepo katika maisha haya wakati unapumua, ukishakufa hakuna best loser. Kabisa hakuna. Wewe ukitaka kujiweka kama unakufa.